Yo, ladies and gentlemen, mambo vipi? Ni time nyingine tena ambayo wenye mwezi wote tunakusanyika kwa ajili ya kuweza kupeana news na mishe mbalimbali ambazo zimeendelea kuchukua nafasi kupitia mitandao ya kijamii. So moja ya issue ambayo inazidi kuchukua nafasi na kwenda mbali zaidi e bana, ni kuhusiana na of course issue ya Diamond Platnumz na Juma Jux. As you know kwamba wamekuwa ni marafiki wa muda mrefu kinoma noma na wameshatengeneza hits karibia ya nne. Ngoma ya kwanza kabisa inaitwa Sugua, ngoma ya pili inaitwa of course inaitwa Ololufemi, mkwaju wa tatu wenyewe unaitwa Enjoy, na by the way wameweza kufanya poa kinoma noma. So hii inaonyesha ukaribu wa Juma Jux na Diamond umekuwa mkubwa zaidi, na tumeona hata za issue ya kwenda Nigeria, Diamond alikuwepo pia kwenda kumsupport na aliweza kuwa kama msimamizi wa harusi yake ambayo ilifanyika pale, au sio bana? So watu wamekuwa wakihoji sana kutokana na ukaribu ambao Juma Jux pamoja na Diamond wamekuwa nao kwa hivi karibuni, au sio bana? So Maimartha ambaye of course mmoja wa watu wa burudani na watu wamekuwa wakitoa taarifa kuhusiana na issue mbalimbali za kiburudani Bongo, yamefunguka kuhusiana na issue ya of course ya Juma Jux pamoja na Maimartha.
Jux na Diamond Platnumz ni urafiki wa kitambo kirefu kidogo, na ni urafiki wa zaidi ya urafiki.
Msikilize huyo hapa Spare.
Wewe unadhani Simba ni wa kutoka hapa Bongo kwenda kumfuta machozi Jux Lagos? Eh? Simba katulia kabisa. Simba anayelipwa bilioni milioni 600. Juzi kati tumeona na kina Davido, lakini ametoka ameenda zake Lagos kumfuta machozi Jux. Wewe hujiulizi, wana urafiki wao mwingine na kwamba Zuchu haja mkiwa wakubwa mtafahamu, lakini wana urafiki wao mzuri tu
Lakini kwa ujumla ni kwamba Jux na Diamond wana urafiki wao mwingine
wana urafiki wao mwingine in smart way kabisa.
tofauti na huu tunaouona.
Au sio bana, umemsikia Maimartha yeye anadai kwamba kuna urafiki wa Juma Jux pamoja na Diamond. So unaweza kuanguka kwenye sehemu ya comments na kutoa maoni yako kuhusiana na hicho ambacho kimeendelea. Mimi naitwa Chris JR msanii the one and only greatest of the all time, kuniita Mike Oda, sauti ya mamlaka ya burudani, and of course mtaani wamenipa heshima the comic ghost.